By the way, saizi habari kubwa mjini ni kuhusiana na Manara Simba kwa kifupi. Kwanza hongera sana kwa kuchukua ile ushindi.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru. Na umpe pole pia Zamaradi, maana simu zangu apokee mpaka leo. Mwambie tumemfanya hivi. This is Simba.
By the way, vipi unawasiliana na Mzee Mpili na nini?
Mzee Mpili na nini bwana, yuko chumba cha upasuaji.
Anafanywa nini?
Tezi dume. Si ndio watu wake walipokuwa huko.
Oh yeah.
Maana watu wake wangekuwepo wangefika Kigoma, watu wake hawapo. Ndio maana wamekuwa kule, watu wamempasua bwana pap. Unaona, ndio maana watu hawajafika Kigoma. Watu wangefika angeshinda. Na sisi tumemuonesha kwamba watu wako tutawashia wapi? Njiani. Unaona vizuri. Sasa watu baada ya kuja Kigoma hao wamevuka Burundi. Wameondoka. Kwa mimi nimpe pole sana.
By the way, ulivyoiona, ulivyosikia zile sauti za Manara akiwa anamlalamikia mkurugenzi wa Simba ambaye ni Babra, wewe kama wewe, kwa upande wako ukiwa kama ni shabiki wa Simba, ukiwa kama ni mtu ambaye unajaribu kwa namna ambavyo influence yako ipo kuipush kuiona timu ya Simba inafika sehemu, ulijisikiaje?
Kwanza nimeshtuka, nisiongee mna unafiki, nimeshtuka. Alafu katika mtu ambaye mimi nilikuwa namfikiria kumuona kwamba timu imesimama akiwa boss kama Babra. Babra ni mtu ambaye ana impact kubwa, unaona mwanamke ambaye ameonyesha value kubwa sana kwa wana Simba. So nahisi vile vitu vikopo ni vya wao wawili baina ya Manara na Babra. Haikupaswa sisi tufikie hata kama wana tofauti. Sasa nilikichoniuma kuona kwamba haya mambo kama mmeshindwa kuwatafutia njia kuyasolve, kwamba ili mashabiki wa Simba wasijue chochote kinachoendelea au sisi wana Simba wasijue chochote kinachoendelea, lakini mpaka mmetuletea sisi basi mmeshindwa. Kilichobaki acheni sisi mahakimu tunaishi huku tunakosa kuwa na elimu ya kihakimu, tutahukumu tunavyojua sisi.
Wewe ulitoa hukumu gani?
Sikupenda by the way, kwa sababu kile kitu mimi nilichoumia, sijaumia ugomvi wa Manara na Babra. Mimi haijalishi, hata vikombe kabatini vinagongana. Nilichoumia kwamba kwa nini kama alivyosema Haji kwamba voice note imetumiana nyinyi wawili, why ije kwetu sisi wengine? Lengo lilikuwa nini? Unaona vizuri, ndio maana mmechokana, mmefikia hatua kwamba mpaka mnataka kudhalilishana. Ndio hiko kitu. Na ukimwangalia Haji ana power kubwa, ameitetea Simba. Katika watu tusiongee unafiki, watu ambao wameweza kuifanya Simba ina mashabiki. Simba hata mashabiki wake zamani kwa jeka nyuma kama kwa jinsi. This time mashabiki wa Simba wanaotoka mbele hivyo wanapambania Simba kwa sababu hamasa za Manara. Sasa msitaki kumchukulia kama vile mtu ambaye mpuuzi mmoja, mwe mnatambua hakuna mwanadamu anakosa mapungufu. Haji ana mapungufu yake na Babra ana mapungufu yake. Lakini sio wakati wa kudhalilishana, sio wakati wa kutoana thamani, sio wakati wa kutoana utu. Kila mmoja akae chini amwangalie mwenzake ana faida gani kwenye klabu. Kwa sababu sisi tunachotaka klabu iende mbele. Leo hii tungefungwa, just imagine tumefungwa. Tungeona kwamba Manara na Babra ndio walifungisha timu kwa maneno yao. Ndio maana wachezaji wamekosa confidence. Lakini kwamba hii kama tuliweza na Manara ameamua mmoja kiume kwamba siwezi kuzungumza kitu, basi wakae chini. Mimi naamini wazee wapo. Unaona hamna marefu ambao sio kwa wananchi. Mkae chini myazungumze, tufikie mwafaka. Hiko.
Manara kashatolewa saizi Simba na Mwijaku ameshatangazania ikipendezwa na Simba pengine awe msemaji. Wewe pia ulishaingia kwenye vuguvugu hilo kwamba na namna gani vipi wakati ile mechi ya ambayo ilichezeka pale kwenye Miti ya Star, kuna vitu vingi vilitokea kati yako na Simba na nini, ile video yako ambayo ulikuwa unaipambania Simba ilienda viral sana. So far kwa kumalizia, tutarajie nini? Ni nini mtazamo wako baada ya Simba kuwa nje ya, baada ya Manara kuwa nje ya Simba?
Mimi ninachofikiria kwamba kitu kimoja, kwa Manara sio mchezaji. Manara alikuwa ni mtu ambaye anahamasisha. Manara alikuwa na vibe la peke yake. Naamini hata kama atakuja mwingine hawezi kuwa na vibe kama la Manara. Na Simba wasipokaa chini wakalifikiria hili swala. Sio kila mtu ni muongeaji wa klabu. Wengine wameshindwa hata familia zao kuziongelea. Unaona vizuri? Mke wake nyumbani anashindwa kumkanya, mtoto wake nyumbani anashindwa kumkanya, ataje kuzungumzia Simba, klabu kubwa, mabingwa. Unaona vizuri? Lakini kwamba wakae chini wafikirie umuhimu wa mtu haujulikani leo. Wanasema mtu unamjua thamani yake kibidi hayupo. Tuangalie, sisi tunachoomba Simba iwe safi. Tuangalie kinachokuja nini.
Kuhusu Mwijaku,
Usinitajie mpuuzi mimi mmoja huyo. Mwijaku kamtabia familia yake inamshinda kuongea, kaongelee Simba. Usinitajie mtu mweusi kama Alami ndio pigwa kisalawe kwa sababu kwa heri bwana.
umechukia?
Sijachukia, umeniambia mtu ambaye mimi moyoni mwangu hata sikumfikiria.
Kwani Mwijaku kuwa msemaji wa Simba kuna ubaya gani?
Kwa vipi? Anapofikiria usemaji yeye mchambuzi wa magazeti ile. Anachosemaji anasema sema tu au anasema kwenye misiba. Type yake Mwijaku akaongea kwenye misiba, sio kuongea msemaji wa Simba. Sawa, najua ni mwana Simba mzalendo, lakini mimi kwa moyo wangu Yaani nimeongea tu moyoni mwangu yake anamshinda.
Kwa nini? Sababu za msingi.
Yeye mwenyewe pale anakuja kuongea vitu ambavyo hata vina maana. Yeye mwenyewe maisha yake yote sote. Anaongea vitu ambavyo vina maana. Leo kaongelea Simba Sport Club. Klabu kubwa, matajiri, madoni.
Maneno yako mbona kama una chuki?
Sio chuki, mnaona chuki ya nini? Mimi mwenyewe usemaji siutaki. Sio kama alosema nautaka mimi. Mimi mwenyewe usemaji yangu ananishinda. Kwa yaseme yangu nilikuwa ananishinda. Nikasema Simba na yangu Lukuke ananishinda. Ndio leo mchukue Mwijaku akasema kwanza na kizazi chake. Akasema kwanza na kwao huko na nili huko.
Kazula mimi.
Kazula mimba, alafu ndo aje kuwa msemaji wa Simba. Kwa hapana. Usinichoshe bwana na mambo ya kufanya na waiboti.
Kweli kabisa.
Tubaki hapa mama. Tuchape.